Tunawashukuru mashahidi wote waliotoa ushahidi uliosaidia kuthibitisha ukweli wa tukio. Tunawashukuru hata ambao walikataa kutoa ushahidi wa uongo. Wapo mashahidi ambao walitokeza, walipanda kizimbani, na wapo mashahidi ambao walifuatwa na upande wa pili wakasoma ushahidi wa uongo. Jibu lao lilikuwa ni moja tu, tuko tayari, lakini kusema tunachokijua. Na mmoja wao ni mchungaji wake NAOMI, ambaye aliambiwa aseme anachotaka, hata ikibidi kama anahitaji kuona V8 kesho yake, lakini tu akasome waraka atakaopewa kama sehemu ya ushahidi. Alisema niko tayari, lakini kwenda kusema ninachokijua cha uzuri na wema wa NAOMI na sio vinginevyo. Walikata tamaa, alibaki na hiyo siri. Amekuja kuitoa hiyo siri juzi, wakati bila kujua tulipomfuata kumuomba aje ahudumu katika ibada hii. Akatoa hiyo siri, akasema ningewaangaliaje?
Aliandaa chakula bila ya taarifa ya sisi. Tukaona buffet zinaingia kanisani na watu wa kanisa zima walikula. Hawezi kumsahau mtu kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ambaye niliishi pamoja naye, tulishauriana, alikuwa ni mpole. Alikuwa ukiongea na cheka cheka, unapokuwa unamsimulia ni kama vile amesimama mbele yako. NAOMI, unasemaje? Mama Gracious alipojifungua mtoto huyu Gracious, alijifungua njiti. Nilipanda kwenda Muhimbili, wako kule juu, nilimkuta ana kadi aliyekuwa namba ya mtoto ambaye yuko kule juu. Anaambia mchungaji, hata niminye nyonyo zangu hakuna maziwa yanayotoka. Nikamwambia nataka nimwombee huyu, naingia ndani. Wewe haturuhusu mtu anasema mimi ni mchungaji. Leta kitambulisho, nikatoa. Ingia ndani lakini kwa uangalizi. Kwa hiyo kulikuwa na manesi na huwezi kuingia. Anasema naomba ili uzima uingie ndani ya watu. Mimi ni mchungaji. Wakasema omba. Nilimshika yule mwanamke nikaomba naye pamoja na wenzake tuliokuwa nao. Nikasema nataka nikaombee wale kule juu. Wakasema haiwezekani. Kule huwezi kuombea watoto wale. Omba hapa tu, Mungu atafanya kule. Nikaomba. Saa 11 akasema mchungaji, nikifanya hivi yanatoka maziwa kidogo. Siku ile ile ilikuwa siku ya Alhamisi nakumbuka. Kama hivi yanatoka kidogo. Yalikuwa kabisa ukifanya hivi hayatoki. Alikuwa ni mtu anayemwamini Mungu. Tulimtumikia Mungu pamoja. Lakini sasa hayuko pamoja nasi. Ametenda mema, Mungu anajua. Tutamkuta, Mungu anajua. Lakini Mungu ndiye anayeweza kutuhukumu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Niwatie moyo. Nilisoma neno la Mungu kwa wale ambao tulikuwa ndani, kwa watu ambao tunakumbuka, wengine tulikutana Mbweni kwa ajili ya ibada ya shukrani kwa kaka yake, na mimi nilikuwepo kule. Lakini pia leo tuko hapa Kijichi kwa jambo lile lile la kumshukuru Mungu na hatimaye kuweza kumsitiri mwenzetu sehemu hii, nyumba yake ya milele. Nipende kutia moyo ndugu. Binti yangu nimemuita leo Gracious, njoo. Akaja. Mimi nani? Anaomba kae. Akasema sijui. Basi nikacheka nikasema nenda. Baadaye tukakutana tena, Gracious, mimi ndio mlikuwa mnasali kwangu. Lile kanisa ambalo halijapigwa lipo lile. Nikasema ndio ilikuwa hilo. Kija sasa hivi kishapigwa. Hajui. Haelewi hata kumbe hawa tulikuwa nao pamoja hajui. Akakumbuka na kanisa kalikumbuka. Mungu awatie nguvu. Mungu awawezeshe katika hiki. Mchungaji wangu amezungumza habari ya wanaume kutatua migogoro ya ndoa, si kwa hasira, bali hata mshauri. Ndio maana tunapofungisha ndoa tunakuwa na walezi ambao wanasimamia.
Ili wao wakishindwa, yupo msajili wa ndoa. Msimalizane kimya kimya peke yenu kwamba mtalimaliza, limewashinda, usikae nalo ndani. Maana utakapochukua hatua za kutekeleza ndio hii. Lakini kama mngeenda kwa washauri, hatua ya kwanza kwa wale wasimamizi wenu, msajili wenu wa ndoa, kadhalika hii jambo lingepitia pengine mikono salama, lingeisha kwa amani. Wanandoa, tusimame katika ukweli wa viapo vyetu. Nitakupenda katika shida, nitakuwa nawe kwenye tabu, kwenye raha. Kifo tu peke yake kitatutenganisha. Tunaapa madhabahuni, lakini tunasahau viapo vyetu. Mungu atuwezeshe tuweze kuishi na wenzi wetu kama wanaume, wenzi wetu kama wamama, katika maisha ya amani na utulivu. Mungu hakuumba ndoa iwe ni vita, iwe ni uwanja wa mapambano. Aliumba mwanaume na mwanamke kama faraja. Akaona mwanaume huyu ana huzuni, ni mpweke, akamletea msaidizi wa kufanana naye, ndio akaumbwa mwanamke. Sasa mwanamke na mwanaume sio vita, ni faraja, kutiana moyo, huyo na yule. Baada ya maneno haya sasa, mchungaji wangu alikuwa amekaribisha kama kuna wachungaji au watumishi wa dini mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.